Romeo,
Naam baba.
umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza.
Kalale.
Babe, mkono umefanya nini?
Ah. Babe, unajua mimi nikila kichakula namkumbuka sana mama yangu.
Naomba mkono. Samehe mume wangu baba.
No, usijali babe, mimi niko sawa tu. Nakupenda kesho na kila siku katika maisha yangu. I promise you, nitakuwa na wewe katika maisha yangu yote. Naomba kesho twende kwa wazazi wako nikajitambulishe.
Okay.
Serious sawa?
Baba.
Ah, mwanangu.
Baba, leo nimekuja na bonge la surprise. Ah. Surprise. Baba. Baba nini?
Huyu namjua huyu.
Unamjua kivipi?
Huyu si ndo alionigonga huyu.
Eti kama zisingekuwa pombe zako, basi leo mama yetu angekuwepo hapa.
Maxi, utanihukumu mpaka lini kwa jambo ambalo limeshapita mwanangu? Yaani ukiamka uko na mimi, ukilala uko na mimi. Maxi, yaliyopita si ndwele. Eh? Tuendelee na maisha mengine.
Sio leo tu baba. Nitakuhukumu kila siku katika maisha yangu, leo, kesho na kesho kutwa. Mambo yote ambayo yanatokea wewe ndio umesababisha. Wewe ni muuaji na huwezi kupinga jua hili.
Romeo, mwai kaka, mwai.
Ni kweli nilifanya hivyo mzee wangu, lakini nimekuwa nikijitia katika maisha yangu yote. I'm sorry.
Niliapa sitokusamehe mpaka kufa kwangu. Angalia ulivyonifanya. Nimekuwa mtu wa kutembea kwenye wheelchair. Umeharibia maisha yangu yote. Asha mwanangu, chagua moja. Hubaki na mimi baba yako au ubaki na huyu mtu wako. Tena uende mbali kabisa katika macho yangu sikuone. Ah.
Max, kiapo cha mapenzi ni kikubwa, lakini akizidi kiapo cha mzazi. Max, nenda zako.
Asha, please. I love you.
Nenda zako Max. Max, nenda kaendelee na maisha yako.
Romeo.
Umefeli baba. Ulifeli past na leo unafeli tena. Of course. Wewe ni baba yangu na una furaha sana. Lakini vipi kuhusu damu yangu ambayo inaozagaa zagaa kule nje? He's my real brother.
Yes. Wewe ni simba. Sikatai, sikupingi. Lakini naomba utambue kwamba kaka yangu ni simba zaidi kutoka kwako.
My son. Yeah, I admit. Mtoto wa simba na yeye pia ni simba. Romeo, look at me. Look at me. Nimesikia kila ulichoniambia. Nenda kamfuate kakako. Mwambie nimesema arudi nyumbani.
Nakusikiliza.
Asha, nipo hapa kwa niaba ya kumwambia msamaha kakaangu. Kwa sasa imekuwa ngumu sana yeye kuishi bila wewe. Najua ni maumivu ya kiasi gani ambayo unawapitia kwa sasa. Lakini Asha, nakuomba msamehe kakaangu. Hata yale yote ambayo yaliyotokea hakuyapanga, ni emergency tu. Asha, wewe ndio umekuwa msaada uliobakia kwa sasa hivi ambaye natumaini utairudisha furaha ya kaka yangu ama wazo. Isitoshe, mimi niliumia sana kuona kakangu anagombana na mzee kwa sababu yako wewe.
Kama kugombana na wazazi, mimi pia nimegombana na wazazi. If ina pain, the same too ina pain. It's over.
Kijana wangu Max, najua unaelewa ni kiasi gani nakupenda. Nisamehe kwa yote ambayo yamepita hapa katikati, lakini acha nikakuletea chaguo lako.
No baba, nakumbuka ulitufundisha kama upendo ukipotea, basi kuna upendo mwingine unakuja.
Bado nayakumbuka yale maneno Max.
Sikuwahi kuchukia katika maisha yangu hata siku moja baba, bali nilikuwa nataka ujue sehemu gani ulikosea katika maisha yako. Sikuwahi kuchukia.
Nawapenda wanangu.
Blow. Blow. Blow.
Kwani?
Yeye humu ndani hasikii. Maxi! Max! Wewe! Sasa itabidi tuvunje mlango. Tutavunja huu mlango kwa sababu haiwezekani akae humu ndani peke yake na chakula kula hajala. Tunavunja huu mlango.
Itabidi tufanye hivyo.
Manake oh, wow. Karibu my daughter. Karibu. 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 Umekuja kwa wakati sahihi. Karibu sana. Sikia. Tuachane na yaliyopita na mengine mengine yote, tuachane nayo. Tusaidie sasa hivi. Ongea na mwenzako, sawa? Please, ongea naye. Yuko ndani amejifungia, hataki kutoka, hataki kula, hataki kufanya chochote.
Max, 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 uliniahidi kwamba hautaniacha. Kwani umeniacha Max? Max, Max, baba amekusamehe. Max, kama hutaki kutoka mimi naondoka.